Kuna habari ya kijana mwenzetu ambaye anafahamika kama Justin Nyalus kutoka Makambako.
Njombe hiyo.
Yeye ameamua kujiua kutokana na ni mapenzi, si ndio?
Yeah, sababu za mapenzi.
Sababu za kimapenzi.
Yeah.
Lakini jambo ambalo limewashangaza watu wengi sana ni yeye kuwa amejitabiria, kwa sababu sio tu yani unajua kuna ile mtu unapitia situation fulani afu unaandika paka tarehe ya kufa.
Of course. Yani hiyo kibongo bongo naweza tukasema kwamba yani kitokea hivi labda kwa bongo bongo, kwa sababu tushazoea wazungu ni waga wanajitabiria vifo. Bongo wanaweza wakaambiwa Freemason.
Sawa, sasa ubaya huyu jamaa sio kwamba hata ni tajiri. Na bana, kwenye swala hilo la mapenzi, huyu mama mtoto wake, sababu kubwa ni kwamba aliambiwa mtoto ambaye amemlea kwa takribani mwaka mmoja na siku kadhaa na miezi kadhaa, akaambiwa sio mtoto wake.
Yeah. Eh bana. Da, kijana kabisa wa nguvu.
Umeona? Sasa kabla hatujaenda mbali, kuna hii hapa Instagram, lakini pia hata Facebook aliandika hivyo.
Yeah.
Instagram aliandika kuzaliwa mwaka 1997, kufa Februari 2025, reason of death, akatoa hadi sababu ya kifo. Imagine, akasema family and relationship matters, choose your words wisely.
Yeah. Hakuandika tarehe ya kufa, aliandika tu mwezi.
No, yani aliandika tu kwamba ni Februari atakufa na sababu ya kumua ni yani mahusiano, familia na mahusiano.
Da, sasa hiyo
Akasema chagua maneno yako kwa hekima. Na nimejaribu kupitia hata akaunti yake siku tatu zilizopita nyuma.
Bana.
Amekunywa sumu Jumatatu na kufariki Jumanne akiwa anaendelea kupata matibabu.
Na Jumanne.
Hasa sababu nimepitia pitia akaunti yake, ina posti za mapenzi tu.
Hizo posti ambazo za mwisho kuziposti kabisa aliziposti lini?
Yani
Baada ya
siku tatu zilizopita, nafikiri sasa ukipiga mahesabu siku tatu zilizopita kutoka Jumatatu ambao amekunywa sumu.
Jumatatu.
Kwa hiyo ni Jumaa ngapi?
Hiyo kitu kama Jumapili, Jumamosi, Ijumaa hiyo.
Jumapili. Yani tuseme kurudi nyuma hapo. Sasa ambacho pia kinawachanganya watu wengi ni kwamba wanajiuliza hii kutabiri anakufa lini, aliandika lini pia.
I think kama ni posti zake za mwisho ambazo ameposti za mapenzi na mapenzi ambayo yamekufa, si ndio?
Kwa sababu kuna posti hapa ameposti siku tatu nyuma akaandika forgive and forget.
Yeah.
Never hold grudges or judge your ex-partner harshly if they were at fault. Nobody makes a perfect decision. It will be easier to forgive if you try to empathize with the. So ni mahusiano tu.
Okay.
Ukienda post nyingine na yenyewe ni let nature work.
Sasa
Yani ni mahusiano tu ameposti.
hiyo bio ambayo ameandika hapo ya kujitabiria kifo, kama
Kaiandika lini ndio swali kubwa zaidi.
issue inakujaje ujue? So, mimi nahisi ameandika baada ya kupewa taarifa, sababu nimemsikiza rafiki yake.
Ngoja kwanza tumsikilize rafiki yake kwanza, yeye maneno yake. Tumsikilize hapa rafiki yake ambaye ndo amekuwa akifanya naye kazi, si ndio?
Yeah, mtu wake wa karibu.
Tumsikilize kidogo mtu wake wa karibu.
Hata siku ambayo anakuambia kwamba mtoto sio wako alienda naye.
Mtoto sio wake. Tusikilize kidogo alichokisema.
Yeah.
Mali na nini za wanawake ndo zimesababisha mpaka jamangu ametoweka kwenye maisha, kwenye hii dunia, na akaniacha peke yangu nikihangaika kama hivi.
Unamaanisha tamaa za mali kwa wanawake.
Ya, na ndugu nao ni chanzo, kwa sababu nina imani kwamba yule mwanamke alikuwa anampenda jamaa, lakini kutokana na yule mwanamke alikuwa ni msomi, ana elimu, na yeye jamaa alikuwa ni mtu ambaye anaganga maisha hapa na pale, wao waliamini kwamba kwao hawafai. Kwao ndio maana akaamua kitendo cha kusema kwamba rafiki yangu kwamba yule mtoto aliozaa naye yule mwanamke si wa kwake. Yeah.
Lakini kiuhalisia wewe unafahamu rafiki yako tangu anapata anampa ujauzito ule mtoto ni wa kwake.
Yeah. Kwa sababu mara ya kwanza alikuwa anaishi Dar es Salaam.
Wote wawili.
Wote wawili, wakati yule mwanamke anasoma chuo kule kwa yeye brother alikuwa anamhangaikia kumsomesha vitu ambavyo alikuwa anapungukiwa, yeye ndo alikuwa analikava pale.
Hata ada alishakulipa.
Yeah, alikuwa anatoa kidogo.
Kwa sababu gani yule binti au msichana?
Chuo jina lake sijalijua vizuri kwa sababu sikuwa napeleleza sana.
Sawa, kwanza tuishie hapo kidogo.
Kwa dada wa chuo hapo.
Nimesikiliza ukiachana na mambo ya chuo, nimesikiliza kwamba binti alikuwa na elimu lakini jamaa alikuwa na ganga njaa.
Yeah.
Kwa hiyo rafiki yake anatueleza ni kama familia ilikuwa haimtaki huyu jamaa.
Yeah. Of course, kwa sababu anasema hata yani kwa wanavyoamini Kwamba mwanamke alikuwa bado anampenda mshikaji.
Ya, na jamaa ameuliza swali zuri sana kuhusiana na mtoto, akasema mtoto inawezekana kweli mtoto ni wa jamaa.
Of course, kwa sababu mwaka mmoja unajue ni
Mwaka sio shida wewe rafiki yangu. Watu wanalea watoto mpaka wanafikisha miaka 20 alafu unaambiwa sio wa kwako.
mwaka, yani
Mwaka.
hasa kibaya zaidi ni kwamba yani issue ni vipi?
Mwaka mdogo bwana.
Kwamba kuambiwa mtoto sio wako, hajaambiwa na binti.
Si familia, yani sio, ngoja kwanza.
Ameambiwa na familia ya mwanamke.
Huyu alichokizungumza ni kwamba waliitwa wote. Yani alikuwepo binti, ilikuwa ni kama kikao cha familia.
Ndio.
Umeshanielewa, aliitwa binti, akaitwa rafiki yake huyu pamoja na jamaa ambaye Justin ambaye amepoteza maisha, walikuwepo wote.
Ndio.
Kwa hiyo inaonekana labda familia ilimshinikiza aweze kumwambia yule mtoto sio wa kwake. Kwa hiyo inawezekana labda binti amepata mwanaume, hatujui. Kwa sababu mpaka kwa sababu huyu amezungumzia pia hapa masuala ya fedha, yani utajiri, yani kwamba tamaa, umeshanielewa.
Msome mwezie. Yeah.
Tumsikilize pia, aliendelea, kuna point alizungumza hapa.
Sasa kwa soma issue gani, taaluma gani?
Ya, nafikiri ni ualimu ndo alikuwa anasomea. Kwa hiyo mimi sikumpeleleza, sikumchimba sana kwa sababu
Kwa hiyo Dar es Salaam waliishi kwa muda gani kule? Mwaka gani kama nakumbuka walikuwa wanaishi Dar?
ya, ni kuanzia mwaka juzi, mwaka juzi 2023.
2023.
Lakini hapo nyuma kabla walikuwa wote Makambako. Kwa maanake kwa mara ya kwanza walikuja kuonana hapa Makambako, kwa walivyoenda hadi Dar ndo wakaonana kule, wakawa wanaishi
Pamoja, nyumba moja. Kila mtu kivyake, ila wanawasiliana.
ya, walikuwa wanaishi kwa pamoja, maanake ni chumba ni kimoja, alikuwa anakaa mpaka nampa huo ujauzito na nini, mpaka nampa ujauzito huo.
Yes.
Na jamaa wangu akanambia kabisa kwamba huyu mwanamke ni mjamzito. Akasema okay fresh, hamna noma. Kwa akawa anagharamia kwa zile moment zote mimi nilikuwa nazijua zote, mpaka baadaye yule binti amemaliza chuo akarudi Makambako.
Kaudi wote.
Alitangulia kwanza binti, alivyorudi kwa jamaa katika huko alikuwa anafanya kazi, aliumba kiuchumi kidogo, na ikabidi arudi Makambako. Kwa nikaa na shinda naye ofisi moja, nafanya kampuni ya Dorian Art.
Ndio hii hapa.
Sisi watu wa printing.
Au unakuwa unamuunganisha kama mnapiga printing pamoja.
Yeah, tukawa tunapiga printing pamoja.
Sawa, hiyo ndio taarifa fupi kutoka kwa rafiki yake.
Mtoto wake jamaa, mtoto wake.
Au uthibitishe familia imeshagoma. Ni moja kati ya story ambayo imewagusa sana watu hisia.
Of course, yeah.
Yani kwa vijana, kijana 97 sasa atakuwa na miaka 20 na ngapi?
28 hiyo.
Kitu kama hicho, si ndio? Ukipiga mahesabu kidogo bado ni nguvu kazi, umeona?
Ya taifa tena bado anategemewa sana kwenye taifa.
Labda kuna namna gani labda tunaweza tukazungumza namna gani hata kama mtu haumtaki au damu yake au mtoto sio wake, yani kuna namna gani nzuri unaweza ukaitumia ili kuweza kumfikishia mtu taarifa?
Njia nzuri ya kuitumia ili kumfikishia taarifa ni kukaa tu kumwelekeza, yani ambavyo, yani hata njia ambayo umeitumia ni sahihi, ila sasa
Kwa sababu unajua hiyo njia, kwa sababu tunasimuliwa tu ila hujui haswa ilikuwaje, kwa sababu huyu jamaa mpaka anapost hizi article za mapenzi na anaandika mpaka siku yake ya kufa na sababu ya kumuua, inamaanisha tayari kuna kitu kilikuwa kishamkaa. Yani kwa sababu kama ni mahusiano inamaanisha yani sio tu issue, sio mtoto.
Yeah.
Inaweza ikawa issue ikawa ni pia mwanamke mwenyewe.
Na issue the way ambavyo amemwambia, yani the way ambavyo amemfikishia taarifa kwamba bwana, yani labda yani akumwambia tu kwamba mtoto sio wako, na kuna baadhi ya maneno ambayo yamemwambia mshikaji so mazuri yani.
Labda sio, labda inaweza ikawa pia mtoto sio wako na mimi na wewe tuachane.
Hauna
Nimesikia pia kuna kauli ya kwamba watamrudishia gharama zake. Mama, nani mtoto na gharama zina
mwaka mmoja unaweza kipindi mimba miezi mingapi kujifungua, hawezi kumrudishia gharama zote.
kwa sababu lakini nimefuatilia vizuri mazungumzo ya rafiki yake, kwa sababu inaonekana jamaa hata alikuwa ana support kwenye swala la elimu ya binti na wote walikuwa Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa hiyo jamaa amesupport sana mpaka amekuwa kiuchumi, akashuka kiuchumi na yeye akaamua kurudi wapi? Makambako. Kwa hiyo labda hiyo pia inaweza ikawa ni chachu.
Makambako.
Na kitu ambacho amekuwa akikiongea huyu rafiki yake, anaonyesha wazi kabisa kwamba issue inaweza ikawa ni familia.
Of course.
Issue sio binti tu.
Kwa sababu ukimsikiza jamaa mwanzo kabisa anasema kwamba yani anaamini kwamba anaamini kwamba mwanamke alikuwa bado anampenda jamaa. Lakini sasa yani familia baada ya kuamua kwamba bwana sikiliza, huyu mtoto sio wake huyu jamaa. Na huyu jamaa sisi katika familia yetu hatufai. Kwa hiyo yani tafuta namna yoyote ambayo utaweza kuachana naye huyu jamaa ukaanzisha mahusiano mengine na mtu sahihi ambaye anafaa na wewe msomi mwenzio.
Labda hiyo inaweza ikawa pia ni sababu, ni kitu pia. So hii ni moja kati ya story ambayo imetokea huko Makambako kuhusiana na Justin Nyalusi, Nyanani? Justin anaitwa, ngoja nimwangalie hapa vizuri.
Justin Mbaga
Justin Mbaga au Justin, anaitwa Justin Nyalusi.
Nyalusi. Yeah.
Sijui ni kabila gani hawa.
Mbaga, Nyalusi, watu wa Njombe hao.
Jamaa ndo hivyo tena, amepoteza maisha baada ya kunywa sumu. Bado kijana mdogo sana. Na nafikiri maoni yako ni muhimu sana kutokana na taarifa hii ambayo imegusa hisia zaidi kwenye swala la kujitabiria kifo, kuandika hadi sababu, yani mtu anaandika mpaka sababu, kwa hiyo alikuwa anayajua yanayofuata ni yapi.
Yeah. Yani hiyo baada ya kupewa hizo taarifa kuona kwamba hana haja tena yeye kuishi duniani kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinampa furaha, huwezi jua kwamba alikuwa ni mtoto na familia of course.
Familia
So akaona yani ya nini sasa mimi kuja kuwapa watu pressure, hata mwanangu baadaye atapokuja kukua, kwa sababu mitandao ya kijamii ni inabaki.
Inabaki.
Akija kukua akipoa historia yangu, akiingia katika mtandao wangu wa kijamii ataona siku ambayo nimezaliwa baba yake na siku ambayo nimefariki baba yake na sababu ambazo zimepelekea mimi hapa kupoteza maisha.
Mimi kupoteza maisha.
Kwa hata mama atakuwa hana kitu cha kumuongopea mtoto, unajua?
Sawa bwana mtazamaji wa Bongo East, unaweza kutuambia hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. I go by the name JS na nilikuwa na mwenzangu hapa.
Yeah. Kitu kimoja cha kuambia vijana, tafute sana hela, yani tafute sana pesa, alafu mapenzi yani yasituchanganye kufikia hatua hii hapo. Kwa sababu watu wengi sana yani mpaka sasa hivi ukiangalia asilimia ya watu ambao wanajinyonga ni kwa sababu ya mapenzi, sio sababu ya pesa. Why usitafute pesa ukaachana na mapenzi kwanza vijana? Eti.
Haya, ni ushauri wake huo, na unaweza kuwa na wakwako kupitia sehemu ya comment.